Kwa majina ni Sipi Salim, niko hapa Jomvu Kuu katika Cultural Day yetu ya leo, na tuko na waheshimiwa mbalimbali tuliowakaribisha leo, na tuko na vyakula vyetu mbalimbali aina mbalimbali hapa Jomvu Kuu. Na this is Bosshadj Online TV 001, ambataneni nasi hadi tamati.
Pale mfano hapa.
أيوه، أيوه، ما سمع، ما سمع، ما سمع وين؟
Yeah. Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni mwakaribishwa Mombasa yetu, hakuna matata.
غنوا رقصوا معانا ونقضي الليلة كلها وناسة، معاكم تحلى تحلى يا معتنا، وجودكم تكمل تكمل فرحتنا.
Kenya nchi nzuri,
اسمع اسمع قولوا ويانا،
ni nchi ya furaha.
يلا يلا قولوا ويانا.
Yeah.
أيوه، ما سمع ما سمع ما سمع وين؟
Nataka kujua kwenye raha ni wapi, watoto wazuri wako wapi jamani? Nataka kujua kwenye pembe ni wapi, wanaojua utamu wa tende wa wapi? Yeah. Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni mwakaribishwa Afrika yetu, hakuna matata. Afrika nzuri, hakuna matata. Oh, pahali pa amani, hakuna matata. Ni bara ya furaha, hakuna matata. Nyote mwakaribishwa, hakuna matata. Yeah.
أيوه، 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 أيوه.
Yeah, Afrika nzuri, pahali pa amani, ni bara ya furaha, nyote mwakaribishwa. Yeah. Hakuna matata. Sema hakuna matata. Imba na mimi tuseme hakuna matata. Sema hakuna matata.
Niliposhika wakenda nimeshafika, waja mnaongeleka, ni bure mnasumbua. Nampenda kweli kweli, huyo anipagawisha, amenirusha akili, utaka niachisha, habari nimefeli. Niliposhika wakenda nimeshafika.
Miaka iliyopita itakuwa katika historia mwaka huu wa 2024 kwenye awamu ya tatu tumepata wageni kutoka nchi mbalimbali. Tumepata wabunge kutoka Tanzania, tumepata wabunge kutoka Rwanda, tumepata wabunge kutoka Uganda, yaani takriban nchi 8. Vile pia katika tamasha hili kuko na wasanii tajika wenye ile miziki ya taarab, ambapo wako wakiwemo vijana wa jirani hapa hapa nyumbani Changamwe Stars. Alafu tuko na mama yetu ambapo anatutumbuiza na atakuwa anamtumbuiza gavana rasmi hivi sasa tu wanapoingia wakitoka kule, natumai mumjua, sitamtaja, yuko tu karibu na First Lady hapa, nyinyi wenyewe mtatambua. Na hivi sasa tunapanga mikakati baada tu ya
Hii
Tachukua hapo mama ya kujipaka.
nini mnazi? Ile nazi yatoka kwenye nazi.
Ni dawa ya kuoga ya mbele. Hii ni dawa ya maumivu ya tumbo. Hii ni dawa ya pumu pamoja na presha
Hii badi yatoka kwenye mnazi, sio lakini mnazi
kwenye mnazi.
Nkidaka hichi.
wa kawaida.
Mnazi kawaida,
Nkidaka hichi. Sinkidaka hichi.
Huu wa kawaida, Lakini
kidawa
Kidaka hichi.
sana sana ni ule mnazi mfupi, sio?
mkubwa.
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 Nkidaka yote mawili yatoka pale. Gavana mimi nilipokuwa mdogo alikuwa nikipanda ule mnazini.
Yakatwa wanawake wakajipaka.
Haitwa Mwiyaji huyu gavana.
Very soon with the industrial park, the whole area will disappear. Na everyone is going to be tempted badi to sell in this
Ongea mbele kule ndio chukua simu.
area. Everyone will be tempted to with the industrial park kuja hapo ya serikali kuu na yetu.
Naitwa Bidii Kweli Creek, William Ruto kule pande.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salama kabisa, alhamdulillah. Karibu.
Ali, mambo.
Ungependa? Naam, nashukuru.
Hii gavana inaitwa Bidii Kweli Creek Conservation.
Yeah.
Conservancy. Na hii inaitwa Bidii Kweli Group.
Yeah.
Ilianza kutoka mimi nikiwa diwani hapa.
Yeah.
Mradi wao wa kwanza aliwanunulia Simba Ropa.
Yeah.
Ilikuwa mradi wao wa kwanza. Alafu 2013.
2013.
Alafu tunashukuru wameendelea mpaka sometimes back wakiwa kule Kwale katika conservatory areas ambazo zilikuwa zafanyika mahali, Jomvu ilikumbukwa na ikapata certificate kupitia kwa Rais William Samoei Ruto. Wapigeni makofi vijana.
Yeah, yeah.
Yes. No, lakini walifanya Kwale ya World Mangrove Day walikuwa Kwale,
Yeah, ile ya Kwale ya World Mangrove Day. World Mangrove Day.
Lakini hii si ni group ya Mombasa.
Ya Mombasa, ya KEMFSED imetufund.
lakini ya Mombasa pia wamebenefit through KEMSFED, wamefanyiwa funding pia na KEMSFED.
Yeah, imetufund Beehive. Yeah, yeah. Na hapa pia tuna mambo ya uvuvi hapa. Tuna madau yetu ya uvuvi, tuna kimia, tuna utata. Hiyo ndio tradition yetu. Wazee wetu walikuwa wakitumia utata, majumba na utata. Kimia kiko hapa cha nyanda ndogo. Kuna nyavu hapa ya kuvulia, ya kuvulia nyavu ile pale. Ile nyavu ni ya kufungia.
Uko nayo?
Na hii ndio product inatoka baharini yetu.
Haya. Ali Hamza atakuja kuwapatia mkono wa gavana kama Bidii Kweli.
Naam. Naam.
Wapigeni makofi.
Mama
Ngenge ndiye huyu, Ndiye huyu. Gavana wetu munamjua. Gavana wetu munamjua. Gavana wetu ndiye huyu. Gavana wetu karibu Jomvu.
Kwenye nyumba ya Wajomvu.
Nyumba Jomvu. Bismillah. Bismillah, mwanza roho kwanza.
Tunaanza jikoni. Kwanza jikoni.
Kwanza jikoni.
Bado. Kimoja sichi hii. Haya, toa upepee.
Sikuachi leo na kesho peponi.
Natamani, natamani kuyaona macho yako. Natamani, natamani, ngoja nipe mimi. Kuyaona macho yako. Uone macho yako.
Ewa yo yo yo.
Jamani karibuni, jamani karibuni. Karibuni jamani, karibuni.
Harusi tunayo.
Haya basi tusikize.
Tunyamazeni kidogo
Jamanini, karibuni wageni.
Sasa wenyewe waeleze.
Hino ni harusi ya kiasili ya Kiswahili. Naona katika Kijomvu sote kwa tufanya harusi. Huyu bwana harusi wetu, huyu mchandama wetu. Huno ni msutu tulomfita bibi harusi, na kilicho ndani usipofungua mtu hawezi kukiona. Ndio maana tunamfunga nani? Bibi harusi. Wale tupate. Huno ni upatu. Ashika mpepe bwana harusi wetu. Huno ni upatu. Huno ni upatu uliokusanya vitu vya somo. Mwari lazima pawe somo na somo yake mie. Wayo yo yo yo. Harusi akishatoa kuoa hutiwa mashada, ndio asili yetu. Wayo yo yo yo. Natamani, natamani kuyaona macho yako. Natamani, natamani. Chandama. Chandama hatoki kimya au akatoka bure, naye humvutiwa na mimi nitaoa kesho. Wayo yo yo yo. Wayo. Sasa sheria bibi harusi. Na hiki ni kikuu cha bibi harusi ambao humvisha mwari ikiwa inataka kwa mumewe, ndivyo sivyo? Sasa amruhusa sasa amfungue bibi harusi. Mwamuona bibi harusi wetu? Sasa wakati wa bwana harusi kumtilia dua mkewe na akamtakia mazuri na ikafunguka mbingu ikaitika. Furaha furaha jamani, na aliye kando akatamani kuoa, na aliye kando akauliza kwani yule ni nani? Leo bibi harusi Mwenyezi Mungu anamkuza harusi tunaye
Sofia.
Jamanini, kuingia kwa bibi harusi si bure. Tupate hata bwana harusi wangu.
Kisero.
Bi harusi ushashtukiwa na babako bado.
Jamani, nyamazani, nyamazani, aingie chumba cha bibi harusi si bure, kisero.
Lazima
Kisero, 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 kisero,
Sero, nyamazani, pesa kidogo, pesa kidogo, pesa kidogo,
pesa kidogo, pesa kidogo, pesa kidogo, pesa.
haya
kidogo, pesa kidogo, pesa kidogo.
Cha mofa, ile mikate ya mofa mkiona pale mfano hapa, na hichi ni cha mikate ya vibibi. Na hivi vya sungura, hivi vya sungura vya kutilia chakula, na hichi njiana, na hichi nchungu, na hili njiko, hii ni jiko ya kufanya hivi, wafanya hivi, wapikie. Na hichi nchikaango, hichi nchikaango cha kufanyia mtuzi, cha kufanyia mtuzi, na hichi ntiana chake
Hilo ndio cha kutia moto.
Hali na hili la kisima, hichi nchidude cha kusima.
Namuona mimi hata kuja kuulizia.
Syrup mbegu yake ndio hii. Jina lingine wanaita yellow mangrove ama mkandaa kwa Kiswahili, sawa? Ambapo kwamba ukiangalia katika uses zake, uses ya kwanza inatengenezea hiyo timba, ukiangalia uses nyingine inatengenezea hata boti, na uses ya mwisho ni mzuri sana kwa majani ya chai, inasaidia kwa kinywaji cha chai. Ndio. Marine huwaga unaweza pata kokote, yani use nyingine zinatoka matope ama
Kamba kamba ameisha. Saini pweza 50 50 saini.
Hata upweza pia wekeni.
Huko naweka hapa kando.
Pweza wekeni kwa moto pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Habari gani?
Salama salama.
Nzuri.
Alhamdulillah. Karibu.
Ali, mambo.
Naam. Nashukuru.
Hii gavana yetu Bidii Kweli Creek Conservancy. Na hii inaitwa Bidii Kweli Group. Ilianza kutoka mimi nikiwa diwani hapa. Mradi wao wa kwanza alionunulia Simba Ropa. Ndio ilikuwa mradi wao wa kwanza. Alafu 2013.
2013.
Alafu tuwashukuru wameendelea mpaka sometimes back wakiwa kule Kwale katika conservatory areas ambazo zilikuwa zafanyika mahali, Jomvu ilikumbukwa na ikapata certificate kupitia kwa Rais William Samoei Ruto. Apigeni makofi vijana wetu. No, lakini walifanya Kwale ya World Mangrove Day walipaa Kwale,
Ya ile Kwale ya World Mangrove Day.
Hakuna moto upande huo.
lakini ya Mombasa pia wamebenefit through Kemsfed, wamfanyiwa funding pia na Kemsfed.
Ya Mombasa. Kemsfed imetufund. Yeah, imetufund Beehive. Yeah, yeah. Na hapa pia tuna mambo ya uvuvi hapa.
Kwa hivyo
Tuna madau yetu ya uvuvi, tuna kimia, tuna utata. Hiyo ndio tradition yetu. Wazee wetu walikuwa wakitumia utata, majumba na utata.
yani zamani walikuwa wakifanya zamani.
Kimia kiko hapa cha nyanda ndogo. Kuna nyavu hapa ya kuvulia, kuambia kuvulia.
Nyavu iko wapi nyavu?
Nyavu ile pale. Ile nyavu ni ya kufungia.
Naimba mchukue hizo. Fungua, fungua, fungua nyavu. Uko nazo?
Na hii ndio product inatoka bahari yetu.
Haya. Ali Hamza atakuja kuwapatia mkono wa governor kama Bidii Kweli Youth Group.
Naam. Naam.
Wapigeni makofi mheshimiwa governor.
Kula ngenge.
Mpe governor sasa.
Kwenye kiti kile cha Kijomvu uniweka
Wafanya makosa sana.
Tarehe ngapi leo?
Hapa. Sawa. Nakwambia. Sawa. Ipatieni nataka ipatieni.
Inaitwa Mtambwe constituency Tanzania.
Mtambwe constituency. Zanzibar hiyo.
Wakina Diamond huko.
Kwamba tunapanda kwanza ni kupanda hizi mikoko kando na scout ya tulikuja tukabadilisha ile seedling, lakini katika upande hiyo tunashughulika nao sana ni kupanda mikoko.
Wewe ni scout. Wewe ni scout.
Katika hali ya tukipanda mikoko tuko na hizi species nne ambazo kwamba hapa Mijike ama HW tuko na species 7 peke yake. Kwa jumla tuko na species 9. Sasa tumeenda kutafuta tukapata hizi species nne peke yake. Tukianza hii species ya kwanza inayojiita Rhizophora micronata ambao kwamba
How long does mangrove take to grow?
1 year and a half. Yeah. So katika hii hapa wanaita scientific name wanaita Rhizophora macronata, jina lingine ni red mangrove na jina lingine wanaita mkoko. Kwa ajili hiyo hii sana ama uses yake sana waga inatumika kwa ajili ya kutengenezea timba ama kutengenezea dawa ama kutengenezea hata hizi boti. Waga pia tunatumia boti kwa ajili hiyo, ilikuwa pia tunataka
Lakini tunafanya conservancy, sio?
Yeah.
so ilikuwa
Huyo atachukua contact zenu, utampatia Emily, yule mtu wetu wa mambo ya mazingira, sawa?
Naam.
Haya.
Mpe contact.
Mpe contact.
Welcome.
Asante jamani, asante.
Welcome. Welcome. Salamu alaikum.
Salama.
Modi.
Naam, kwa majina naitwa Mohamed Badi.
Beeswax, asali, hii ndio vitu
Hii ni asali.
Asali ya mikoko.
mnani. Nyinyi mlisaidiwa katika ile program ya Kemsfed?
Hii hapa.
Naona bado mimi ninawasaidia watu hawa.
Onja kabisa, onja kabisa.
Pigeni makofi Mheshimiwa Gavana kwa saidia.
Hii
Na leo nitamwambia gavana ulifanywa funding mara ya kwanza, si ndio? Through governor.
Baba.
Pigeni makofi basi mheshimiwa. Alafu jambo la pili nataka kusema kitu kimoja.
Naam.
Wazungu wasema give credit where it is due.
Naam.
Mheshimiwa Gavana tusaidia pande hiyo.
Hii ni asali ya mkoko.
Mheshimiwa Gavana tusaidia kwingine kule.
Asali ya mkoko eh?
Mangrove honey, the purest.
This is now let me explain to you.
Sababu hii mizinga yenyewe tumewekeza huko.
Wacheni niwaambie hawa hawajui kuuza. Asali ile yenye kufaa kujitibu mwili wako ni kuitumia asali ya inapotoka pale ulipo. Sisi tuko katika maeneo ya bahari. Asali best ni hii ambayo kwamba hii ukionja has a bit of saltiness to it.
Yeah.
Sasa asali hii, and the reason Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa hikma yake ameipanga ya kuwa yale maua na wale bees wa pale ndio dawa ya maradhi ya pale.
Mohamed.
Sasa hii peleka ofisini, mimi nachukua hizo asali zote itanifaa.
Thank you, thank you, thank you.
Mwenyewe asali alikuwa asali ni dawa, lakini asali best ni ya pale ulipotoka.
Itatutibu.
Haya, naekwa hapa katikati ya sufuria. Una nazi. Ushasikia bado kwanza. Mbona mimi ni hatari mimi? Ha? Nasema naambia tu naonyesha tu mfano. Sasa ukishawekwa hapa una nazi. Ile nazi
Riziki kutoka hapo nje. Ngoja Riziki, ngojea.
Ngoja kwanza. Ushaona? Sasa ile nazi patakuwa pana jiwe pale nje.
Ondokani kule mbele basi. Riziki ingia kwa ukue.
Ile nazi waipiga yapasuka. Ikishapasuka sasa wamruka huyu mtoto.
Sasa huyu tuseme ni mzazi.
Ushasikia? Mimi kama mimi
Ruka mara saba. Amruka moja. Amruka mtoto. Tatu.
Wewe pole pole.
Nne. Tano. Sita. Saba. Azunguka huko sasa, zunguka kidogo. Mwana alia mbio. Mbio. Mbio mbio, hatoi mwanawe. Sasa toa mwanawe aingia hapa mwapa wabisi mwana. Shaona.
Sasa kusema kweli, leo ni siku yangu ya furaha sana na sina maneno mengi sana juu ya mambo ya shughuli ya leo, kwa ile furaha ambayo niko nayo, kwa sababu nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kwa kuiweka Hii Wajomvu Cultural Festival katika calendar of events, annual calendar events ya County Government of Mombasa, kwa kila mwaka itakayosherekewa. Na pia tunataka tufanye conversation nzuri sana ya kuwa na Wajomvu Cultural Center ambayo katika tourism sector itaweza kuonekana kuwa wazungu ama watalii wakija, wakifika Port Jesus, wakifika sehemu nyingine, wao pia watafika hapa kujua utamaduni na hali ya watu wa Jomvu. Pia vile vile nataka kuwapongeza Wajomvu wote popote pale walipo kwa mshikamano na umoja ambao umekuja kutokamana na hii festival, kwa sababu nimeongoza watu wao kwa muda mrefu, lakini huu mshikamano na umoja ambao uko katika hii cultural festival ya jamii pamoja imeleta watu wote kabisa hapa pamoja. Tumeanza mipangilio katika mwezi mmoja uliopita, hakukuwa na sintofahamu yoyote, watu wote wameshikana kama kitu kimoja for a common goal.
Haya, wapi first lady? Wapi first lady jamani, kwa mduara?
Kwa hivyo leo hii nataka kuchukua fursa pia kushukuru delegation ya Tanzania ambayo iko hapa na wengine wanaendelea kuja. There is a delegation ya leaders from Burundi ambao watakuja hapa.
Haya jamani, ndio hapa.
Vile vile as well tuna Waganda kidogo na Warwanda kidogo ambao watakuja hapa kuangalia utamaduni na hali ya Wajomvu. Kwa hivyo tunasema Wajomvu, they have gone international. Leo tukiangalia Wajomvu, watu wa tabaka mbalimbali mpaka viongozi wameweza kufika hapa kutoka nchi nyingine.
Haya, mbona makuntana kidogo jamani, first lady ndio yaingia.
Kwa hivyo lengo na madhumuni ya kufanya mambo kama haya ni kuwa wana taaluma yao kama ufinyanzi wa vyungu.
Masala sababu ya first lady, hebu nipigieni masala mbili.
Tunataka mambo ya vyungu yasiwe tu traditional, tuyapeleke to be a large scale business.
Masala usiondoke kwa mduara, usiondoke kwa mduara.
Wao watafunguka katika mambo ya kibiashara kufanya kama hiyo.
Lady uko mbali. Lady uko mbali.
Cultural Center tukiiweka hapa itafungua mahali pa restaurant, mahali ambapo watalii wakija watakula hapa, wata showcase biashara yao.
Itakuwa nimewaita marafiki zangu sababu ya kumaliza yale masuala mengine tafadhali. Kwa hivyo hawa masala hawana makosa yoyote.
Tutakuwa na traditional method na vile vile watakuwa na new equipments ambazo watakuwa wakifanya hiyo biashara on a large scale.
Kwa hivyo kwa sababu ya first lady, masala tupatieni request ya first lady.
Kwa hivyo la muhimu sana katika hii mambo ya culture ni kuona kuwa ni kuleta utangamano, networking na pia vile vile watu kujuana, kwa sababu wako wengi ambao walikuwa hawajuani leo wameonana hapa.
Sasa dakika mwenyewe kitu moto jamani. Mama Wajomvu ashashuka yuko hapo tayari. Yaani haki ya zaidi.
Pia vile vile wako wengi ambao walikuwa hawana urafiki wataunda urafiki hapa.
Akina mama sasa tuamke kupeleka first lady.
Mfano mzuri, leo nimekuja hapa, wabunge wa Tanzania wamenifuata hapa, wabunge la kitaifa wanakaa Dodoma, wabunge la kitaifa Tanzania wako hapa, na kuna basi nzima inakuja hapa.
Haya, Jomvu tuko pamoja, yuko hapo mama wa Jomvu mwenyewe. Haya jamani, mama wa Jomvu oye!
Kuna wabunge kutoka Rwanda watakuwa hapa, kuna wabunge kutoka Burundi watakuwa hapa, na vile vile chief guest atakuwa ni Mheshimiwa Governor Abdulswamad Sharif Nassir.
Tutaendelea kungoja wale washairi, yule mdada alikuwa shaingia alikutaka vijana wawili washairi, alafu Majestic Dancers hiyo getu on the stage tukiwaita.
Nataka kuchukua fursa hii kwa niaba ya watu wa Jomvu wote, kwa sababu community ya Wajomvu wana katiba yao. Katiba ya community ya Wajomvu yasema topmost leader in the government automatically become the patron of the community.
Kwa hivyo kuna Sao Stone linawapatia one performance unapiga huwa maanake amrudi tena, amko kwa ile program rasmi, so unafanya ile maneno sawa jamaa.
Kwa hivyo patron wa community hii ni mimi Mheshimiwa Badi Twalib, kwa sababu hatuna deputy president, hatuna president. Mkubwa ambaye tuko naye saa hizi ni level ya mbunge ambaye niko hapa.
Haya, Changamwe.
Kwa hivyo kama patron, nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Governor Abdulswamad Sharif Nassir kwa kuweza kuona hii siku imekuwa realized na vile vile kuiweka katika calendar of events. Maana yake nini? Ni kwa kuwa leo niko hai, kesho tu hatuko hai, lakini hii itaendelea, itakuwa tumeiweka katika calendar of events ambayo itakuwa ikisaidia watu hao.
Haya Wajomvu, sasa mambo ndo hayo. First lady yuko hapo mbele yenu, muunge naye mduara jamani.
Pia vile vile nataka niseme nashukuru security team yangu imeweza kufanya kazi nzuri mpaka saa hizi hakuna any incidences.
Mama oye!
Na pia vile vile nataka kuwashukuru viongozi wenzangu, madiwani. Niko na diwani wa hapa Mheshimiwa Joshua Ongaye ambaye ni OJ, amekuwa hapa na nimekuwa na yeye pia kwa muda katika mipangilio hii. Nataka kushukuru pia MCA wa Miritini ambaye yuko hapa, tumekuwa na yeye kwa muda na tumeshirikiana katika mambo mengi sana ya katika uongozi. Kwa hivyo sote tukija hapa ni kumaanisha kwa tumeshikana kama kitu kimoja ili kuona kwa jamii yetu inaweza kusonga mbele. Na mimi nikiwa kiongozi, si kiongozi wa jamii ya Wajomvu peke yake, ni kiongozi wa jamii zote, kama vile ambavyo tumeembrace utamaduni wa Wakisii juzi, kama vile ambavyo tumeembrace utamaduni wa Kijaluo na leo tuembrace utamaduni wa Kijomvu. Pia vile vile tutaweza kuembrace tamaduni zote zilioko katika Jomvu ziishi pamoja kama kitu kimoja, wananchi wa Jomvu, lakini kila mmoja awe na nguvu ya kupromote culture ili kuona wapate manufaa na kuweza kujulikana. Asanteni sana.
Haya, twende.
Asante. Salamu alaikum. Jomvu hoye! Mimi nitakuwa ni mfupi wa maneno, bali nataka, kama sijakosea, tulikuwa na mkutano na wazee wa Kijomvu. Ni either ilikuwa ni hapa ama ilikuwa ni katika hii skuli ya hapa, kulikuwa kuna uwanja uliofanya wapi mkutano na wazee, kukawa kunanyesha sana siku zile. Tulifanya skuli, kulikuwa kunanyesha sana. Nadhani wazee wetu alikuweko, mzee wangu Chea alikuweko pale. Baadi akanipa mimi, kwanza niliwapa kauli, naomba niende moja kwa moja. Tukawa tumezungumza mambo kadhaa. La kwanza lilikuwa ni la hii sherehe hii, na tukasema ya kuwa taifanya iwe ni sherehe yenye kufana. Mwenyezi Mungu ameijalia imefana. Leo sauti zetu zisikika, zajulikana tulikuwa katika maeneo ya Jomvu. Nimesikia yale mambo ya Resource Center, nishawaambia yule waziri na chief officer. Lakini kando na hayo, hizi siku games zilobaki, nilikuwa tumekubaliana mtaweka tents nje ya zile stadium, wachukuliwe hawa ambao kwamba wenye kusuka, wenye kuuza vitu wa hapa hapa Jomvu, watu wote wa ile East Africa wa kwamba katika michezo waweze kufanya biashara zao, hii Wajomvu waweze kujulikana kando na kwa tunajulikana hapa peke yake. Pili, tulichukua ahadi tukasema ya kuwa watoto wote wa shule za chekechea wanakula bure, na mpaka sasa ni ahadi ambayo kwamba tumeitekeleza. Hakuna mtoto anayekula kwa malipo na hakuna mtoto anayetoka shule akiwa na njaa. Kisha nikachukua na ahadi nyingine, nikawaambia niombeni Mwenyezi Mungu, lakini nitahakikisha ya kuwa watoto wa chekechea wakienda shule hakuna mzazi anafaa kulipa fee yoyote. Na dua zenu zikafana, Januari ikifika tarehe 1 hakuna mtoto yoyote wa chekechea atakayelipa fee katika shule za kaunti zetu. Lakini sasa kuna jambo moja pale, kuna skuli na madrasa. Badi akawaombea akasema, mimi naomba hapa muweze kutusaidia na walimu. Nikapiga hesabu nikasema, sije Badi watu wakamwangusha kwa wivu ya kuwa namfanyia yeye peke yake kila kitu, namfanyia Badi. Nikawaambia ya kuwa nitarejea hapa na nitakuwa na suluhisho, na karibuni hizi shule ambazo kwamba ziko na madrasa na ndugu zetu wa Kristo, shule zile ambazo kwamba ni za kanisa, tutafanya mpangilio kuweza kusaidia mambo ya walimu kuwalipia, ili watoto wetu wakienda katika shule zile na madrasa zile wawe ni wenye kusaidika. Na hii ni mpango ambao kwamba Mwenyezi Mungu, yani Badi sijui ni dua za Kijomvu, wewe kweli kule nje walikuvundia nazi si moja, walikuvunjia nazi tatu wewe. Watu si uvunjwa nazi moja, sio kwenye uteo huu, Badi mulimvunjia nazi tatu. Mwenyezi Mungu hujalia akilisema jambo, Mungu hutujalia tukasema kwa halitokuwa halitokuwa, lakini sasa limekuwa. Na katika zile ambazo kwamba tutaweza kuwasaidia, moja yao ni hii madrasa ambayo kwamba iko hapa na ina shule yenye kuwasomesha watoto wenu, ili na nyinyi pia mkiweza kuwapeleka watoto wenu wasiwe na gharama za ambazo zitawaumiza wazazi. Na ndiyo sababu serikali iweko. Na mmoja aniambia ya kwa ngojea tufanye na primary na sekondari, nikaambia tungojee mwaka 2032 Wajomvu wakinichagua niwe rais wa Kenya, panapo majaliwa inshallah nitawafanyia na hayo pia. Lakini kwa sasa haya hapa Mombasa Tuache tuwafanyie hapa Mombasa, sio? Kwa hayo mengi, mimi ni kuchukua tena fursa kutoa shukrani na watambua viongozi. Naona MCAs wako hapa, sijui pengine walikuwa washaongea. Namuona Fadhili, namuona Kibwana na nimemwona Oje. Oje nadhani anshuka kwenda msikitini mwanzo. Na atambua county secretary wetu Jezani yuko hapa, Chief Officer Pauline, Emily, CC wetu, CC huyu ambaye kwamba mimi niliona ni Mohamed ndio yompenda Badi, lakini inaonekana huyu Dan ndio mwenye kumpenda Badi zaidi, na Mohamed Osman pia vile vile. Leo sijamuona watu wawili, mmoja wao sijamuona hapa ni Mafirimbi, mumpe salamu mkimuona. Ankuja, akifika mutampa salamu. First Lady, shukran sana. Leo nataka iwe ni ushahidi, kila kitifini nimekitia mdomoni leo, nimeonja. Manake ni vyakula vya kiasilia, muda mrefu sijaweza kuvi. Hawa jamaa zangu ofisini wanajua mimi napenda kula vitu vya afya afya. Leo nimeambia tutasahau mambo yote ya afya. Nimekula labania, nimekula mkate wa nazi, nimekula mkate wa tambi. Baada ananiambia leo ninafungua kila kitu, naambia nimetoka kula na rais huko, lakini sikukuonea raha chakula na presidenti kama nilivyokula na Wajomvu. Kwa hivyo shukrani sana, na Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na tutaweza kuzidi kushirikiana na kiongozi wenu, mbunge wenu ambaye zaidi ya lolote jingine ni mpenzi wetu sote sisi. Shukran sana, wa billahi tawfik. Najua wote hawa Sabah wanakusubiri wewe, wote hawa, hakuna mtu ambaye kwamba anataka jiki kwamba tutaweza kuwasaidia.
Asante,
Mmoja yao ni hii madrasa ambayo kwamba iko hapa na ina shule yenye kuwasomesha watoto wenu, ili na nyinyi pia mkiweza kuwapeleka watoto wenu wasiwe na gharama za ambazo zitawaumiza wazazi, na ndiyo sababu serikali iweko. Na mmoja aniambia ya kwa ngojea tufanye na primary na sekondari, nikaambia tungojee mwaka 2032 Wajomvu wakinichagua niwe rais wa Kenya, panapo majaliwa inshallah nitawafanyia na hayo pia, lakini kwa sasa haya hapa Mombasa tuache tuwafanyie hapa Mombasa, sio? Kwa hayo mengi, mimi ni kuchukua tena fursa kutoa shukrani na watambua viongozi. Naona MCAs wako hapa, sijui pengine walikuwa washaongea. Namuona Fadhili, namuona Kibwana na nimemwona Oje. Oje nadhani anshuka kwenda msikitini mwanzo. Na atambua county secretary wetu Jezani yuko hapa, Chief Officer Pauline, Emily, CC wetu, CC huyu ambaye kwamba mimi niliona ni Mohamed ndio yampenda Badi, lakini inaonekana huyu Dan ndio mwenye kumpenda Badi zaidi, na Mohamed Osman pia vile vile. Leo sijamuona watu wawili, mmoja wao sijamuona hapa ni Mafirimbi, mumpe salamu mkimuona. Mafirimbi ankuja leo? Ankuja, akifika mutampa salamu. First Lady, shukran sana. Leo nataka iwe ni ushahidi, kila kitifini nimekitia mdomoni leo, nimeonja. Manake ni vyakula vya kiasilia, muda mrefu sijaweza kuvi. Hawa jamaa zangu ofisini wanajua mimi napenda kula vitu vya afya afya. Leo nimeambia tutasahau mambo yote ya afya. Nimekula labania, nimekula mkate wa nazi, nimekula mkate wa tambi. Baada ananiambia leo ninafungua kila kitu, naambia nimetoka kula na rais huko, lakini sikukuonea raha chakula na presidenti kama nilivyokula na Wajomvu. Kwa hivyo shukrani sana, na Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na tutaweza kuzidi kushirikiana na kiongozi wenu, mbunge wenu ambaye zaidi ya lolote jingine ni mpenzi wetu sote sisi. Shukran sana, wa billahi tawfik. Najua wote hawa Sabah wanakusubiri wewe, wote hawa, hakuna mtu ambaye kwamba anataka jiki.
asante.
Mheshimiwa mbunge wetu ndugu Mohamed Khalifa Mohamed kutoka maeneo ya Tanzania ambaye kwamba alikuwa hapa leo. Kulikuwa kuna wabunge wa Tanzania nadhani 6 hapa.
Mpaka nikamuuliza Badi, sijui kuna Wajomvu kule sijui Tanzania ama nataka kusimama kura kule. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri jamani.
Asante sana Mheshimiwa Gavana. Na ningeomba mumpatie gavana nafasi pamoja na wageni waweze.
Tupatane tarehe 27.
Watu wa Maunguja, watu wa Maunguja basi lao liko pale juu.
Haya.
Watu wa Maunguja basi lao liko pale juu.
Olólùfẹ́.
أيوه أيوه، ما سمع ما سمع ما سمع وين؟
Yeah. Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni mwakaribishwa Mombasa yetu, hakuna matata.
غنوا رقصوا معانا ونقضي الليلة كلها وناسة، معاكم تحلى تحلى يا معتنا، وجودكم تكمل تكمل فرحتنا.
Kenya nchi nzuri,
اسمع اسمع قولوا ويانا،
ni nchi ya furaha.
يلا يلا قولوا ويانا.
Yeah.
أيوه، ما سمع ما سمع ما سمع وين؟
Nataka kujua kwenye raha ni wapi, watoto wazuri wako wapi jamani? Nataka kujua kwenye pembe ni wapi, wanaojua utamu wa tende wa wapi? Yeah. Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni mwakaribishwa Afrika yetu, hakuna matata. Afrika nzuri, hakuna matata. Oh, pahali pa amani, hakuna matata. Ni bara ya furaha, hakuna matata. Nyote mwakaribishwa. Yeah.
أيوه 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 أيوه.
Yeah, Afrika nzuri, pahali pa amani, ni bara ya furaha, nyote mwakaribishwa. Yeah. Sema, imba na mimi tuseme, hakuna matata. Sema, hakuna matata.